Alafu mbali na nani, mbali na kumtia nguvu Shilole.
Eh.
Shilole bwana, tunaambiwa sasa hivi bwana Romi kishafanya yake. Shilole ni mjamzito, lakini Uchebe umekaa kidogo muda mrefu na Shilole hata maembe wala yale nani.
We wenye mimba unaona?
Ha?
Wenye mimba waone.
Kwa hiyo Shilole hana mimba Uchebe.
Wenye mimba muwaone nyie. Si wanapostiwa kila siku.
Subiri kwanza tuweke sawa.
Anakuuliza wewe mwanamke ambaye unabeba mimba. Hivi una mimba ulifiche? Si jambo la kheri hilo.
Mbona Wolper tumeona juzi na tulikuwa tujui.
Sasa ndo muulize mwenzio, mbona mwenzio kaweka tumbo wazi? Wewe hujaweka tumbo wazi.
Si bado miezi unaenda wapi, hatujamaliza.
Nataka kasogeze gari ya Isa basi.
Hatujamaliza bado, hatujamaliza bado Shilo, bado hatujamaliza bado Uchebe.
Sawa, lakini mbali
Tuna mengi ya kushare na wewe Uchebe.
Uchebe, watu wanasema kwamba yani wewe mashuti yako hayakuwa marefu sana.
Hayafiki golini kiufupi.
No, afu watu waelewe kwamba jambo la mtoto ni jambo la kheri mojawapo, afu ni jambo la riski. Yaani kama kifo tu kikubahatika ni sawa. Kukaa na mwanamke sio ndo amebeba mimba ndo ndoa itakuwa haiwezekani, hapana. Kama kuwa riski yangu, riski ya mwenzangu, my riski mafungu 7 yake imefikia 7 sawa. Lakini wenye mimba wanaposti na mimba zao na matumbo yao, ambaruru basi hapo si tumbo lake. Tuone tumbo lako mbona mimba.
Unadhani
Achia.
Unasema?
ulikuwa unakwama wapi kuwezesha kidogo?
Mie ona hisi mimi nakwama.
Uchebe, sogea huku basi kamera tukupate.
Yaani ulikuwa kidogo unakwama wapi mwenzetu?
Baba amenizonga bana, nimemfuata Isa mambo ya mimba tena.
Kwa sababu Romi ni muda mfupi toka mwaka jana mwishoni, sasa hivi tuko mwezi Mei, tunaona mambo mazuri.
Nakwambia dada yangu, mtu kama ana mimba, wenye mimba mbona wanaposti na wanajifungua? Basi subirini.
Kwa hiyo aposti.
Tuone tumbo lake.
Tupe neno moja, Shilole hana mimba au wewe
Sije kama mtu amenenepa mseme ana mimba, unajua eh.
Kwa inawezekana kanenepa.
Uchebe. Yaani wewe unaamini Shilole hana mimba?
Siwezi kuja mimi beba mimba sasa dada. Ana mfuko wa uzazi mimi.
Sasa mbona unasema tumbo Uchebe?
Ana mfuko wa uzazi. Hapa ni jambo la kali na gari. Mambo ya uzazi na vifo hapa.
Alafu Uchebe, mbali na hilo, watu wanasema Uchebe, mbona kila siku unafuturu kwa Esma?
Mara
Huyu
Hapa na labda niwaambie na kitambaa changu cha sikukuu nimepewa. Yaani hapa tukifuturu na mwezi ukisha kuna vibahasha.
kuna kitu gani kikubwa ambacho kimekuweka kwa Esma kila siku?
Esma.
Tunasikia habari zingine hapa dukani ndo unapofuturu.
Kwani Esma yuko peke yake sana mama yako kuna Uncle Shamte hapo. Sisi tunaishi kama familia, afu Wasafi ni familia. Alafu sio kitu rahisi unajua kukaa na watu kama hao. Kwa wakikuamini sisi kama familia, hata ingekuwa Nasibu yupo na ningemkuta pia nafuturu, kwa sababu ni mwana familia. Umeelewa? Kwa tuliambiwa tufuturu mpaka mwezi uishe, na ukiisha kuna bahasha tutapewa na mama Nasibu. Nasubiria bahasha yangu.
na vipi ikitokea Mama Dangote akaamua kuambia Esma huyo hapo bana.
Esma kashachumbiwa, mambo mimi siyataki.
Amechumbiwa.
Amechumbiwa tayari Esma.
Mtoto amefanyaje?
Ah.
Tuambie Uchebe, tuibie siri.
Esma Esma amefanyaje?
Kashachumbiwa sasa mwanamke mimi namweza wapi? Mambo kuna marenji, madiscover wapi na wapi?
Kwa huenda kuna harusi nyingine baada ya mfungo.
Mimi siwezi kwa Esma ni dada yangu namheshimu. Hata kama ningeoa nisingeweza. Mama madiscover kununua nyumba, kununua sifa piga mimi siwezi. Yaani kuhaa kisa maana nataka vitu vingi. Kwa hiyo kutoa milioni 15 tu nguo mimi siwezi, nisiwe mwongo. Hii ofisi yangu haijafika milioni 15. Nimpe 15. Yaani ndoa tu ndo nakamwacha muda wote milioni 15 siwezi. Nilimwambia Esma. Mambo ya kuolewa na mimi kama for free poa.
Kwa hiyo kama ingewezekana labda ingekuwepo kwa unavyosema hiyo
Kwa hiyo mko msheko plani kwamba.
Ikiwezekana mimi nataka for free, si jambo la kheri.
Uchebe, si umesema dadako vipi tena?
Sio wa tumbo moja.
Kwa hiyo kumbe ni uwezo, sio dada.
Huyu Esma ni dada yangu ambaye sizaliwa tumbo moja. Kama ni mimi mwanaume rijari, kama nashindwa kumuoa. Kama naye naweza, lakini siwezi.
Kwa hiyo changamoto ni
Ikiwa
Mi
kipato.
changamoto ni kipato.
so dada tena.
Yes, kipato.
So dada tena.
Huyo shemeji ambaye unasema amechumbia, tunakumbuka.
Wewe umeona ile harusi ilivyokuwa, au mjaona madiscovery yacho pale au?
Huyo shemeji ambaye unasema amemchumbia Esma, unaweza kutuibia siri hata tukajua?
Uswenda
Ana rangi gani pengine mweupe?
mtanyimwa kibarua jamani, kisa maiki zenu nyimwa kibarua mimi hapa.
Wewe
Lakini ana wazfa kama yule aliyotoka, eh?
Kama yupi?
Yule ambaye alipeleka
Yule yule alopita.
Gari.
gari ya maana kabisa.
Yule line nyingine mkubwa, ndio maana bwana mimi simuwezi Esma jamani, kwa sababu line yake ni kubwa.
Kwa hiyo huyu wa sasa hivi ni zaidi.
Inategemea hapo mtoto wa Bakhresa.
Kwa unavyoona
Sikuelewe lini Uchebe, unatuacha njia panda.
Yani watu wamuelewe. Yeye ndo si huyu hapa mnamuona mama ni mimi nimekuwa mshenga wa Esma huyu hapa.
Kwa hiyo unakimbia tena, unakimbia kivuli chako.
Muulizeni. Yupo hapa bwana Esma, mwambieni.
Jamani Esma jamani hapa.
dada Esma.
Esma.
Mtazamaji wa Mwendokasi na Boya Media, Esma tuko naye hapa.
Tuko na dada Esma bwana.
Esma habari.
Esma jamani, Esma.
Esma new wife in town.
Kwanza umependeza Esma.
Jamani Esma mchumba wa mtu. Mambo mazuri.
Esma mbona kimya kimya?
Afu Esma, hongera, juzi kwa birthday ya Taraji. Hebu tuzungumze kidogo basi hata kuhusu Taraji, mambo ya ndoa ya nini shoga yangu?
Hii Esma jamani, na umefunga lemba vizuri, tuongee.
Lolote Esma kidogo la kusema.
Niache, niacheni jamani.
Esma, hivi ili nemba lako hapa Esma Platnumz shilingi ngapi?
Alafu hii mitandio unayo, sijui bei gani. Mimi huko na utaka.
Huyo ndio
Jamani Esma. Esma, mtazamaji, Esma ameamua kutukimbia.
by the way, tuko na Mama Dangote.
Tunamkimbiza, lakini tutajitahidi tupige naye story mbili.
Ikitokea mama Dangote
Ah, Esma kashachumbiwa, mambo mimi siwezi.
We, wacha, hebu tuambie Uchebe, tuibie siri.
Kashachumbiwa sasa mwanamke mimi na mwezi wapi? Mambo kununua mareji, madiscover wapi na wapi?
Huenda kuna harusi nyingine baada ya
Ah, mimi siwezi kwa Esma ni dada yangu namheshimu. Hata kama ndoa nyingine. Mama madiscover kununua nyumba, kununua sifa vile mimi siwezi. Yaani kuhaa kisa maana nataka vitu vingi. Kwa kutoa milioni 15 tu nguo mimi siwezi, sio muongo. Hiyo ofisi yangu haijafika milioni 15. Nimpe 15. Yaani ndoa tu ndo nataka muacha muda wote milioni 15 siwezi. Nilimwambia Esma. Mambo utakuolewa na mimi kama for free poa. Kama hutaki
Kwa hiyo kama ingewezekana labda ingekuwepo kwa unavyosema hiyo free unge
inawezekana mimi nataka for free, si jambo la kheri.
Uchebe. Si umesema dadako vipi tena?
Ah, sio tumbo moja.
Kwa hiyo kumbe ni uwezo sio dada.
Ah, huyu Esma ni dada yangu ambaye sijaona tumbo moja. Kama ni mimi mwanaume rijali, kama nashindwa kumuoa. Kama naye naweza lakini siwezi.
Kwa hiyo changamoto ni
Ikiwa changamoto ni kipato.
So dada tena.
Huyo shemeji ambaye unasema amechumbia.
Huyu mwana ile harusi mzungu au mjaona discover aliacho.
Tunakumbuka. Huyo shemeji ambaye unasema amechumbia Esma, unaweza kutuibia siri hata tukaambiwa. Sasa unasema.
Mtanyimwa kibarua jamani. Kisa maiki zenu mtanyimwa kibarua mimi hapa.
Lakini ana wadhifa kama wa yule aliyekuwa yule ambaye alipeleka gari ya maana kabisa.
Kama yupi? Ah, ile line nyingine mkubwa. Ndio maana bwana mimi wasimwezi Esma jamani, sababu
Kwa hiyo huyu wa sasa hivi ni zaidi.
inategemea labda mtoto wa Bakhresa.
Tukuelewe lini Uchebe, unatuacha njia panda.
Ah, yani hapo naelewa. Yeye ndio si huyu hapa mnamuona mama ni mimi nimekuwa mshenga wa Esma huyu hapa.
Mbona unakimbia tena, unakimbia kivuli chako.
Muulize. Kwa mama Esma mwambieni.
Jamani Esma naye huyu hapa. Mtazamaji wa Mwendokasi na Bora Media, Esma tuko naye hapa. Esma jamani, Esma.
Esma, new wife in town.
Jamani Esma mchumba wa mtu. Mambo mazuri.
Esma, mbona kimya?
Esma, hongera, juzi kwa birthday ya Taraji. Hebu tuzungumze kidogo basi hata kuhusu Taraji, mambo ya ndoa ya nini shoga yangu? Esma jamani, na umefunga lemba vizuri, tuongee.
Niache, niacheni jamani.
Esma, hivi ili nemba lako hapa Platinum shilingi ngapi?
Alafu hii mitandio unayo, sijui bei gani. Mimi mwenyewe nilikuwa nautaka. Jamani Esma. Esma, mtazamaji, Esma ameamua kutukimbia. Sasa hatujui ni kitu gani ambacho kinamkimbiza, lakini tutajitahidi tupige naye story mbili tatu tu tujue, kwa sababu ndo Uchebe ameshatuambia amechumbiwa.